Habari ndugu wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV. Langu jina naitwa Asnati Lusinde, nipo na Mbwana, nipo na Nasra. Karibuni sana wapenzi wa TikTok, Instagram na mitandao yote ya kijamii. Wanaoumwa pole sana, Mungu awape wepesi. Karibuni sana, tunawapenda sana. Leo tutakuwa na mjadala wa unaohusu abiria. Kuna baadhi ya abiria bwana kwenye daladala wanakuwa wanafujo sana, yaani wanakuwa wanafujo sana.
Fujo gani?
Fujo gani?
Mm.
Kwa mfano, unakuta abiria ametoka huko alipotoka yeye, kama ni kazini, kama ni nyumbani, kama ni wapi, anajua kabisa ana hela ambayo haitoshei kupanda kwenye gari. Kiustaarabu atakuwa muombe konda, si ndio? Bwana, mimi labda naenda Kariakoo, lakini hela ambayo mimi ninayo na 700, kwa sababu hiyo haiwezi kufika nayo Kariakoo. Nakubaliana na konda, lakini mtu unaingia kwenye daladala, ushaingia tayari kwenye gari, muda ambao konda anadai nauli, wewe unatoa hela yako unampa konda. Anakuuliza mbona hela hivi? Ndio nilokuwa nayo. Ndio
Sasa na mimi ndo nilikuwa nayo kweli ile.
sasa, kwa nini usiombe?
Nikiomba anakataa.
Ulimuomba akakataa.
Hawezi kukataa wote, hawezi kwanza kukukataa wote.
Mm?
Hata kama atakukataa, atakukataa wa kwanza, wa pili, wa tatu atakukubalia. Inawezekani binadamu wote roho zikafanana,
Wanakataa wale.
sio kweli.
Kwani lazima upande gari hiyo? Kwani pale makonda wako wengi na usifikiri kila konda anafanana nafsi zao.
Na wai
Unawahi wapi?
msibani labda.
Unawahi msibani, kwa nini usichukue nauli inayokutosha
Ndo nilojaliwa nayo siku hiyo hiyo.
uliojaliwa? Sasa kiustaarabu unatakiwa umuombe konda ukiwa chini, sio ndani ya gari. Ina maana ukimwona mtu kaingia kwenye daladala hajamuomba konda, anajiamini na nauli aliyokuwa nayo. Wewe kwa nini ukatoa hela nusu?
Kwanza kaka Mbwana,
Unatafuta nini kwa konda?
umesikia kaka Mbwana?
Mm.
Hata wewe mfano unafanya biashara,
Mm.
anakuja mtu anachagua anachagua anachagua, tayari mimi nachukua hivi, anatoa hela pungufu, wewe utalizika?
Kwenye biashara.
Eh,
Nitamuuliza kwa nini umefanya hivyo.
ndio niliyokuwa nayo. Atakujibu kama ulivyojibu wewe, ndio niliyokuwa nayo.
Kwa hiyo kwanza atakuwa muulize kwanza kwa nini uko.
Siwezi kuuliza kwa nini, akuulize kwa nini wakati wewe
Lakini ndio yuko ndani kwenye gari.
Mm.
Ndio wewe sasa, ndio maana umeulizwa hapo.
ushaingia katika gari tayari.
Mtu kashakuja kashachagua biashara yako tayari.
Mm.
Ameshachagua tayari, anakupa hela nusu.
Mm. So wewe utampiga yule.
Utampiga?
Mm.
Unampiga nani sasa?
Yaani wale ambaye kachukua vitu hapo anakupa nusu.
Kwani konda anapigaga?
Kwani konda anakupiga?
Mm.
Konda anapigaga mtu?
Apigi.
Wewe ulimwona nani kapigwa kwenye gari kisa nauli pungufu?
Sasa mtaga ngumi mule kwenye gari mule.
Kwa nini unapata ngumi? Kama ngumi ya hivyo kaitaka. Kama ngumi ya hivyo kaitaka, kwa sababu nikwambie kitu, unatakiwa umuheshimu mtu eneo lake la kazi yake.
Ah. Mm.
Yaani usimdharau mtu kwa sababu eti huyu anafanya kazi fulani wewe ndo kamdharau. Kwa sababu hicho alichokifanya yeye, hiyo ni dharau. Huwezi kwenda kwenye daladala ukaingia ukafika pale unasema eti unatoa hela nusu. Unauliza unasema ndio nilokuwa nayo.
Lakini sasa si binadamu tuna kawaida ya kupitiwa.
Kupitiwaje?
Kupitiwa pesa na mwenyewe mfukoni mwako imepitiwa.
Na labda nilikuwa natoka nyumbani, nimepigiwa simu.
Imedondoka, imefanya nini mpaka imepitiwa?
Bwana kuna msiba huku. Unaona bwana? Kuna msiba. Unajua msiba unachanganya. Au kuna mtu bwana mama yako anaumwa, babako anaumwa, umechanganyikiwa pale umechomoka. Wewe umechukua hela pale kwenye meza hata hujui umechukua shilingi ngapi. Unaona bwana? Umefika pale umepanda kwenye daladala. Unaona bwana? Sasa umefika kule Ahmadi ndio hivyo sasa imekuta 750.
Nisikilize sasa Kambwana.
Wewe ukimwambia akusikilizi.
Nisikilize Kambwana. Kama tukio hilo la kushtukiza, utaonekana hata ule upokeaji wako baada ya mtu anakuambia naomba nauli. Utavotoa, yani unajulikana kabisa huyu kapitiwa.
Anajisachi huyo.
Lakini kwamba ile ya makusudi mtu anajua kabisa nina nauli yangu hii. Ndio tunaozungumzia sisi.
Wakati huo ushapanda sasa bado mawazo ya msiba unayo na mgonjwa.
Kwa hiyo utapodaiwa nauli ndio
Kwa hiyo unaona huyu ananizingua huyu.
Alafu sasa nikwambie kitu, huyo mtu ambaye ameingia kwenye gari amefiwa au anaenda hospitali anajulikana tu.
Mm.
Yaani kama wewe umepigwa simu ya msiba afu unapanda gari, yani wewe unajulikana tu.
Mm.
Umeingia kwenye gari uso mkavu, umetoka huko nani kula. Umefika pale ukimwangalia mtu kabisa uso haueleweki kusema huyu hana ashiria ya stress, hana ashiria ya chochote, unasema eti mimi nimefiwa.
Yaani sura inaonekana kabisa na tabasamu, nasema nilifiwa.
Wala mimi kufiwa mchezo.
Ulifiwa na nani? Kwa hiyo umefiwa na tabasamu kabisa, unaonekana yani upo mtu tu una furaha fulani.
Sura inaonekana umetoka kupiga vitu.
Alafu sema umefiwa.
Yaani sura haieleweki kabisa, haisomeki.
Kuna kile sema silent killer. Yaani
Hamna kitu kama hicho. Sio vizuri. Mnatakiwa abiria wawe wanaheshimu. Yaani isiwe kwamba wasichukulie konda tu wa daladala, hapana, wale wako kazini. Yaani kama unapotoka huko ofisini hapo, mbwana umekaa headphones huko kazini, na wale ndio hivyo hivyo wako kazini.
Wewe niambie kitu kimoja. Konda ana uwezo wa kuacha kila kijiwe anachopita 200. Na konda daladala. Utakuta kafika pale, mwanangu vipi katupa 200. Kafika kituo kinachofuata, mwanangu katupa 200. 200. Unakuta mpaka anafika safari yake 2000 kaiacha njiani. Ila wewe tu abiria ukipungukiwa 50 ngumi.
Sasa yule anafanya vile na sababu zake. Hawezi kuwatupia wale hivi hivi kwa sababu kuna wengine ambao wanamuitia abiria. Kuna siku na yeye anakuwa chini hana kitu, wale na wenzake pia wanamuungia. Usifikiri yeye ni mjinga. Yaani hawezi kutupa tu hela zake hivi hivi. Yaani wewe unaweza kufanya hivyo?
Wewe kwanza yeye kama bwana toka asubuhi mpaka jioni. Ushai kukaa stendi gari yote konda akakurushia na hela hivi bila sababu yote?
Kwa wale watu wao.
Watu wao, yaani unakuta hata yeye mwenyewe kuna kipindi anakuwa na yeye kazi hana.
Wanafanya kazi nao.
Na wenzake wanafanyaje, wanamuungia. Hebu kakae wewe pale stendi. Alafu ukipita gari fanya hivyo wewe wakurushie.
Lakini sasa tutakao utoe sadaka. Kwa mfano mtu kapungukiwa 50, 100, si sadaka ile inakuwa.
Sawa, nitakuwa uombe. Yaani abiria atakuwa uombe
Na sadaka
Sadaka inaombwa kweli jamani.
ukiwa chini.
kama hiyo ya kulazimisha sio sadaka.
Sasa hiyo sadaka gani?
Sadaka gani ya kulazimisha?
Sasa nimeenda nimepungukiwa kwenye gari.
Hiyo sadaka ya kulazimisha.
Sasa sitakuwa ile family life sawa bwana, atalipa Mwenyezi Mungu.
Sasa utakaye kutana naye atasema family life kwa watu wangapi? Na kila siku yeye yuko kazini kuanzia asubuhi mpaka jioni, watu kama hao wapo. Atawapa, yani atawafanyia wangapi?
Kana wewe huja kukopa.
Kukopa nini?
Wewe nyie mje kukopa, yani labda siku umepungukiwa umeenda dukani bwana nikopeshe kiberiti.
Hiyo inaruhusiwa.
Ushasema kwanza umeshasema kwanza ndio maana mwanzo tukakupa mifano hapo, wewe unafanya biashara mtu achukue kitu tu aondoke, lakini
Nimeenda nimemwambia naomba nikopeshe.
Kwa
ukasemaje sisi kukopa, kwa inamaanisha kwamba tushaanza kumpanga yule mwenye biashara.
Tumekubaliana.
sasa yule mwenye duka hadi unamkopa na kukopesha maana yake anakujua. Kwa hiyo anakujua wapi mpaka mwanzo kuambizana?
Yaani konda hata sipokujua kama unaenda kistaarabu, bwana kakaangu mimi au mdogo wangu mie nimepungukiwa hapa na kiasi fulani. Konda sio mwenda azimu, lazima atakwambia panda.
Ukiachana na watu hao,
Haiwezekani kwamba yaani gari mbili tatu zikupita hata ukiona haraka vipi. Sasa hivi Tanzania yetu magari yamejaa tele. Gari la kwanza litakupita, la pili lazima atakuchukua. Haiwezekani wote wakupite.
kuna hawa watu wakiingia kwenye daladala abiria hao wanaanza kupiga stori zao. Wapo kwenye daladala hapo. Ah, mwanangu yule demu jana ulimuona? Watu wanabaki wanashangaa. Wanaanza kupiga stori za mademu zao kwenye daladala. Watu wamejaa hivi. Kama ni wasichana na wenyewe wanapiga stori. Hivi inakuwaje abiria unapiga kelele kwenye gari unasikika wewe wakati mle ndani kuna abiria wamejaa kibao?
Sasa si mbona sasa mtu anapiga stori zake?
Unapigaje stori? Hivi kwa mfano gari nzima watu wapiga kila mtu na stori yake, mtaelewana?
Alafu Asnati, na lingine lipi unajua? Unajua na lingine lipi? Sisi abiria. Mtu kashaingia kwenye gari. Ile gari anajua mzee ile ni gari ya biashara. Yeye akifika pale mlangoni kaziwia mlangoni, ukimwambia sogea, hasogei, kaa hivi akaa hivi. Yaani kasimama tu pale. Konda anamwambia mzee ile anatafuta hesabu ya bosi. Pish, kama hutaki kusogea basi mpishe mtu apite. Mama ndo atakuwa kaanzisha vabi sasa. Atampromosha matusi, hataongea vitu yani vingine havileti hata yani haifundishi kwa jamii. Na mle utakuta kuna watoto lakini watatukanana mle, kisa kamwambia tu sogea au mpishe basi mwenzio mtu apite. Mimi unanijua mimi nani?
Lakini
We nani? We si abiria tu, we nani sasa? Nikuite nani?
Kwanza wataka uwe nani? Na mimi mwenyewe unanijua mimi nani?
Mwingine mjeda.
Kama ujeda ndo
Sasa mimi mjana unanijua mimi nani? Kama mimi mwanajeshi je?
wewe mjeda sawa.
Kwa sababu usiniambie kwamba wewe mjeda, mimi mwenyewe unajua mimi mwenyewe mwanajeshi vile vile.
Wewe kazi ujeda kazini kwako na kwenye kazi ya mwenzio mheshimu.
Mwenyewe polisi na nyota zangu. Vipi hapo?
Sawa, wewe mjeda, kuwa na ujeda wako kwenye kazi yako na yeye kwenye kazi yake, heshimu kazi yake.
Lakini
Ujeda wako wewe sio sababu ya kumdharau mwenzio kwa anapotafuta.
Ukienda kwenye sekta ya mtu lazima uwe mpole na uheshimu sekta yake ambayo yeye anaitumia. Hata kama ni askari, wewe ni askari polisi, lakini ukifika sehemu ambayo labda hospitali kwa daktari, lazima ufate huduma, ndio inavyotakiwa.
Kwa
Sasa yule si askari bosi atakuwa mumpishe.
tumpishe wapi? Tumpishe sehemu gani?
Labda kwenye siti hivi au
Kwenye yani mimi kabisa nimekaa.
usimame.
Hapo pale kupiga vibao wewe.
Sasa na cheo yule.
Ana cheo cha vipi sasa? Cheo kazini kwake.
Brigadia, pengine na brigadia au koplo si nane.
Sawa, lakini kazini kwake kuta zile nguo waga zinatisha fulani. Zile nguo ukiziona ukiwa mteke mteke unaweza ukakimbia. Unajua kwa nini watu wengi waga wanakamatwa? Wakiona mtu anakimbia na anakimbia. Wakati hajui tatizo nini wala shida iko nini. Lakini hata kama ukiwa kwenye eneo la mtu mwingine kwenye kazi, lazima ufuate sheria zake. Konda akakwambia sogea kwenye daladala, sogea. Hata kama ukiwa askari mkuu au mwanajeshi daka, lakini lazima usogee ili utengeneze nini? Kila mtu akae kwenye kazi yake. Yule na yeye yuko ofisini jamani. Yule na yeye yuko kazini, yule konda ana gari ya bosi, anatakiwa apeleke hela kwa bosi, ana watoto, anasomesha, analipa kodi. Kwa hiyo ni lazima tumheshimu, na yeye yupo ofisini. Usimwone kwa vile konda ukamdharau. Konda anapokuambia sogea, abiria sogea. So unakuja unaweka kijingi, nakwambia kwenye gari umekaza, utafikiri gari hiyo ya nani? Ya baba yako.
Mwingine
Kona unafikiri kuna wakusogea tu. Kakaa kwenye siti, baada ya kuangalia hivi mbele, anageuza miguu na ikaa kwa anakosimama watu. Mtu kakaa kwenye siti. Sogeza basi miguu, abiria wapite. Hamkowi, hageuki, hafanyi nini, yaani yuko serious. Sasa hadi yaani inatokea sasa abiria mwenzie anamwambiaje? Ah, we sogea nipite. Upite uende wapi? Wewe ulipopanda hapo hujaona kama gari limejaa?
Wewe mbona umepanda?
Wewe mbona umepanda? Oh, mimi si nimeona siti ndio maana nimekaa. Wewe umeona gari imejaa, wewe unapanda. Magari yetu ya hapa Tanzania hamna kusema level city. Ukisema kae level city unachelewa kazini. Unatakiwa na start hapa saa 1 asubuhi uingie kazini. Unatoka Mbezi. Hauna gari yako. Utapanda ya abiria. Unafikiri utasubiria level city?
Unatakiwa uwahi kipindi, unatakiwa uwahi kipindi saa 6. Wewe utataka kusubiria gari ambayo iko wazi.
Unafikiri utawahi?
kiukweli abiria wana matatizo wengi.
Hapo sasa tutaenda sawa.
Abiria wana matatizo na sio wachache. Abiria wengi sana wana matatizo kwenye madaladala. Wengi mule akiingia mule atakajifanya yeye mwanajeshi. Mwingine akiingia mule atakajifanya yeye polisi. Mwingine akijifanya yeye akiingia mule atakajifanya anafanya kazi Ikulu.
Ingia security.
Mwingine security, mwana bwana, mwingine akiingia mule sijui na yaani kuna tabu kwenye madaladala.
Na katika hivyo vyeo hamna hata mmoja hapo mule, lakini sasa wanajitia hivyo vyeo.
Kwa mfano kweli unavyo. Sasa hivi kwenye daladala vyoo vyako vina nini?
Ili mradi kuharibia sasa ili mradi kuharibia wenye kazi zao. Kusema kwamba wanajeshi wakiingia kwenye gari wanafanya hivi, kumbe hawana lolote.
Kumbe hamna lolote, yani waloingia hapo hata yani utakuta hata baba yake mwenyewe sio mlinzi, sio mlinzi shirikishi.
Wao wenyewe hata
Siku moja tulikuwa tumepanda gari tunatoka Mbande tunaenda Mbagala. Umeona bwana? Sasa wakati tumekaa stendi pale, likaja gari limeandikwa Mbagala rangi tatu Kawe. Linatoka Mbande. Umeona? Ilipofika pale kituoni, konda akasemaje, jamani, ile gari linaishia Mbagala rangi tatu. Kasema kabisa konda, ameongea kabisa, jamani, ile gari hili linaishia Mbagala rangi tatu. Watu wakajaa kwenye ile gari. Umeona? Gari imeenda imeenda imeenda, tumefika Mbagala pale, watu wanagoma wanasema hapana, hii gari imeandikwa Kawe, tupeleke Kawe.
Lakini konda kashatangaza.
Konda katangaza na ile gari limeandikwa rangi tatu Kawe, na maana ili iliende Kawe usiulipandia rangi tatu, ili limetokea Mbande ndo linapolala kule. Konda na dereva wake wanalala kule. Kwa maana asubuhi wanaamsha kutoka zao Mbande wanaenda rangi tatu kuchukua.
Hawawezi kwenda hivi hivi.
Hawezi kwenda hivi hivi. Mwana na siku ile hata kama ingekuwa kama lilikuwa linaenda Kawe, wale wa Kawe wangefanyaje? Wangeunga. Sema ile gari lilikuwa bovu, kwa ina maana lilikuwa linaishia Mbagala pale linataka gereji. Umeona bwana? Tupeleke. Wewe tuambie kwa nini wewe unaishi hapa? Akasema jamani, mimi sililitangaza.
Nimekupeni taarifa kabisa.
Nimesimama kituoni pale, nimewaambia jamani, ili gari linaishia rangi tatu. Sasa ikabidi mimi na kuna jamaa kama wawili hivi tusimame na konda. Kaambia jamani, huyu bwana alitangaza. Ah, ili si limeandikwa Kawe? Kaambia sawa, limeandikwa Kawe. Kawe wapi?
Rangi tatu.
Nyinyi mmelipatia wapi?
Kama mnataka kufuatisha kwa sheria kwamba lipanda, sasa kwa nini mlipandia kwenye
Si mtaka sheria?
Twende kisheria sheria.
sheria?
Tunani kisheria sasa. Limeandikwa Kawe rangi tatu, si ndio?
Kule mlikopandia.
Tulipandia, mlipopandia kule tumepandia wapi?
Abiria bwana wanazinguaga sana.
Sana sana sana.
Yaani abiria wanazingua. Sasa kuna mtu mmoja amerudishiwa chenchi kwenye gari. Amepewa chenchi ile mia ikaa sijui imechunika. We bwana we. Hey. Kununipa hela mbovu. Sasa useme tu kiustaarabu. Konda bwana hela yako ulionipa mbovu.
Sasa nikwambie sasa. Watu wengi wenye hela mbovu mitaani wanasema hizi nitaenda kumpa konda kwenye gari.
Hiyo imo.
Kiukweli kabisa.
Alafu sasa akishampa konda afikia atampa nani kasa atampa mtu mwingine.
Hiyo imo.
Atawarudishia nini nyinyi sasa huko inakuwa?
Kwa sababu ndio nyinyi kamwamshia konda, nikikwambia huo mtiti mpaka mimi nashindwa kweli. Nakwambiaje? Si useme konda na sasa ungeniambia tu kiustaarabu mwanangu, mbona unanitukana? Ndio nishakutukana sasa unasemaje?
Nataka ngumi.
Anataka mpigane kwenye watu kwenye
Wataka wagombane. Kwani konda atengenezesha hela na kiwa ana nani? Kampuni ya kutengeneza hela.
Na watu wengi ambao wana nauli ndogo kwenye gari, wana nauli ndogo au hawana nauli au hawataki kutoa nauli, wanaanzisha ugomvi.
ndio maana yake waanzishe ugomvi ili mradi tu nauli wasitoe.
Mwingine anadaiwa nauli, usikie mimi staff. Staff wa wapi? Staff kwenye nini?
Mbona hakujui sasa yeye kama wewe staff?
Mbona hakujui? Dereva konda anamuuliza dereva. Dereva vipi? Huu unamjua? Hapana simjui. Konda anamwambia mbona dereva hakujui? Mimi staff wa nini?
Wa wapi
Mimi fundi gereji wa wapi? Wewe fundi gereji wa sehemu gani? Mimi ni fundi gereji mzuri tu. Wa pale wapi? Yaani fundi gereji wa sehemu ipi?
Aya, wewe kisukule gereji. Sawa. Sisi tukileta gari na gari na kwa staff.
Inakuwa stafu, sitataka kulipa.
Sasa kwanza ngoja hata wale wanapotengeneza kwa fundi gereji wanamjua fundi wao. Mbona wewe hawakujui?
Na wao wanalipa akija kwa kuleta gari.
Na hata hivyo wakija kutengeneza gari wanalipa.
Si wanalipa?
Bwana ulikuwa mtiti kwenye gari, yule bwana hataki kutoa nauli, anasema yeye staff afu yeye fundi gereji.
Alafu mtindo wa staff mimi siutaki kabisa ule mtindo, siutaki.
Fundi gereji wa wapi? Mimi staff unakuta mtu anatoka labda nauli, unakuta nauli shilingi 2000. Yote akuachie wewe unajifanyia staff wa nini?
Konda ni binadamu. Sawa. Kama umepanda kwenye gari anakujua, atakuja hadi pale na ukimpa nauli achukue.
Anakataa mwenyewe, sio mpaka umwambie.
Hana shida.
Achukui.
Yaani wanaga shida kabisa.
Tena kusalimia wapi? Poa bwana fresh. Tena kuacha na kuchukua mtu mwingine. Fresh kabisa, lakini usilazimishe.
Sasa ustafu huo unatoka wapi?
Usilazimishe.
Mimi stafu, yaani maana sikiza kwambie mwenza kanamwambia mbona sisi hatukufahamu? Mimi stafu, yaani mimi fundi gereji wa wapi?
Yaani kama anavyosema Kambwana, mtu asiyekuwa na nauli anaanzisha ugomvi pasipo sababu. Juzi juzi hivi kuna safari nimetoka. Nipo katika daladala. Gari ile imejazana. Huyu sasa aliokaa siti huko ya dirishani. Huyu mwingine ndo kakaa huku. Sasa huyu aliokaa huku anamwambia tena mwanamke mwenzetu huyo, dada fungua kioo. Umeona? Dada fungua kioo hapa tupate hewa. Kwanza hakumjibu kwa neno lolote, akasonya. Yule alivyosonya yule mkaka akafungua hivi kioo. Kufungua yeye kafunga tena huko akanasonya. Kwanza unachofungua fungua kioo kwa nini gari yako? Sio gari yangu, hapa tupo watu wengi. Pumzi, kila mtu na pumzi yake. Fungua kioo tupumue. Mama
Kwa sababu wewe kakaa dirishani.
jamani dada, yani dada aliongea maneno yani kwanza kwa mtoto wa kike hata hastahiki.
Sasa wewe unataka kufunga gari yako.
Tavurugwa.
Yaani alitukana hadi yuko tayari hata atakupigana na ule kaka.
Aya.
Wewe mtoto wa kike unapayuka katika gari, yani unapayuka mpaka kila kisa kioo.
Kisa kioo tu.
Mtoto wa kike yani anataka yani mishipa imemsimama anataka kupigana na ule mkaka.
Wengine wana matatizo ya pumu, maskini ya Mungu, hewa nzito.
Sasa kwanza aliwaambiaje? Washusheni chini hapa, tuwache chini waendelee na pigana. Sisi tuondoke na safari yetu.
Angeacha afumuane huko chini.
Wache washusheni chini. Watu wengine sasa pale sasa ndio nilipokuona nilipokuwa baya. Wanakuja kumlaumu konda. Kwa nini washushe watu washatoa nauli yao? Yaani anaonekana tena konda mbaya. Lakini pale anaepusha mle ndani ya gari kuna watu wengi wakipigana mle hamjaumizana. Lakini hapo hapo konda alipokopoana Sudi kaonekana yeye konda ndo mbaya pale. Anaambiwa kwa nini wewe unaruhusu pia? Kwa hiyo washushe wapigane, wewe unaona la kupigana. Jamani maneno sasa yakaama kwa wale wanaogombana, akahamishiwa konda.
Kwanza wenzako abiria kwenye gari hawanaga msimamo.
Yaani usije ukategemea abiria kwenye gari.
Yaani abiria wenzako bendera fata upepo walivyo. Wenzako upepo unapoelekea na wao ndo wanapoenda kukaa.
Huko huko.
Kweli.
Wanaweza kumchenjia abiria mwenzao kwenye gari mpaka wewe mwenyewe ukaogopa. Na unakuta sasa abiria haki anayo. Unaweza kumchenjia konda kwenye gari, gari zima. Mpaka dereva anaogopa. Wote wanamchenjia konda.
Hata kama konda ni haki yake, lakini wao wanamvuruga. Kwa hiyo bwana, abiria aise wana shida sana. Unakuta mtu umesimama kwenye gari, umepanda kwenye gari, mtu kwanza anakukanyaga. Unajua anakukanyaga wewe?
Kusudi.
Pia unasikia mpaka kwenye roho, unamwambia unanikanyaga, ungechukua bajaji.
Alafu unakuta mtu kama kiatu cha mchuchumio kile.
Amvaa kiatu kirefu.
Hiyo lazima ulie hiyo.
Ungechukua bajaji. Wewe mbona kuchukua bajaji na kiatu kirefu? Kama kumbe kwepesi kuchukua bajaji, wewe na kisigino chako kwa nini unapanda kwenye daladala? Ina maana uwezo si una. Hasa na kwa nini unaniambia mimi kwa nini sikuchukua bajaji? Ungechukua usafiri wa private kama hutaki matatizo. Kwa hiyo unaletea uhasama.
Wale fanye makusudi.
Jamani,
Jamani, ni hivi. Daladala. Daladala ni usafiri wa umma. Umeona bwana? Na tukubali sote tunaopanda daladala kwamba ni sisi ni hohehahe. Hiyo tukubaliane nalo kwanza. Kwamba wewe ukipanda daladala maana yake wewe hohehahe, huna uwezo wa kumiliki gari.
Ndio maana yake.
Sasa unapoingia kule unapokutana na hohehahe wenzako, heshimianeni.
Maana wote njaa.
Wote njaa. Sasa wewe unafika kule unaifanya unajitanua. Mimi unajua nani mimi? Mimi sasa wewe ni kwa nini usikodi nini tax?
Mimi nakujibu
Ukaenda
Ukajinafasi mwenyewe tu,
nani we nani uwe nani?
kujitanua mule.
ukajiachia.
Kwa nini usikodi tax? Unaenda kumtukana konda, unamtukana ana watoto yule, kaamka asubuhi anakuja kutafuta riziki pale.
Kwanza mwenzenu kaamka alfajiri kaacha usingizi. Kwanza kazi ya konda najua ngumu sana. Kwa sababu anaamka alfajiri, analala usiku sana. Kwa hiyo muda ule wote ule yani anakuwa katika mbio mbio tu za kutafuta hela.
Yaani licha
Sasa unapokuja kumchanganya na maneno mengine, kweli unakuwa unamvuruga tu mara moja.
ya kuamka konda na kazi ngumu, apandishe abiria, adai nauli, arudishe chenchi, amshushe abiria. Huyo yo konda ujue kichwa kimoja.
Saa ingine wanakula wima wale na wanachukua tu kitu fulani.
Wanakula amesimama. Wewe ukipewa kazi ya ukonda wewe kama mimi siwezi. Kwa sababu mimi na uhakika kuna wengine chenchi wataondoka hawajalipa nauli, kuna wengine wataondoka
Ngumu.
Wengine unawazidishia chenji
hawana. Wewe fikiria gari nzima kwa mfano unakuta kosta lote lile, uchukue hela na warudishie chenchi, upandishe abiria na washushe. Unafikiri konda na kichwa gani? Konda ni mtu ambaye mwenye akili nyingi sana, japo watu wanawadharau.
Hatari.
sana.
Hata dereva hiyo kazi haiwezi.
Eh. Yaani mtu akiwa kazi yako yeye dereva afu siku mbili tu mwambie bwana kaa shika kuwa konda, hawezi.
Haiwezi hiyo kazi. Sasa kuna mtu mwingine, kuna mtu alikuwa ajui sehemu ambayo anaenda.
Hawezi kabisa.
Sasa akamwambia konda, konda nikifika sehemu fulani nishushe. Konda sikajisahau, maskini ya Mungu mambo mengi. Konda alikula kichambo. Mimi nahisi alipofika kwao kwanza alikunywa maji ya baridi. Konda alichambwa.
Maneno kuntu.
Maneno yamemtoka, unajua maneno yani mpaka unashindwa kumuelewa. Konda akasemaje? Haina shida kwa sababu gari yako ilipofika yenyewe imefika mwisho. Tunageuza sasa hivi. Kituo tunachoenda sio mbali.
Kama wewe.
Kwa kuwa wewe ni mgeni, tutakushusha pale pale kwenye kituo chako.
Mbali.
Wewe
Unanichelewesha mimi.
haukuwa mpango wangu.
Hapo atafuta sababu.
Konda namba mimi nimejisahau, dada yangu, mimi mwenyewe binadamu we.
Kimewaka.
Kama wewe binadamu mimi nifanyeje? Kazi yako unakuwa mzembe mzembe. Sasa jamani, unajua kazi ya konda jamani ni kama nilivyosema, kazi ya konda jamani ni ngumu.
Ngumu.
Mimi hapa kila nikitoka ofisini natokaga usiku sana 8 9 sometimes. Pale kuna sehemu kuna sheli. Unawakuta pale wako wamekaa hivi wanapiga story. 9 usiku saa 10 hawalali.
Pale anamsubiria dereva aje. Dereva yeye wa mwisho.
Dereva amelala huko ameamka anakuja pale wanakuja wanaamsha. Hawalali makonda.
Alafu anasema konda anaiba hela. Ataachaje kuiba kwa staili hiyo? Saa nyingine pale dereva anakuja saa 11. Konda toka saa 9 yuko pale anamsubiria.
Alafu mimi sijaona, yani sijaona uhusiano wa kiugomvi. Yaani kuna uhusiano gani wa kiugomvi kati ya konda na abiria? Yaani uhusiano huu unatokea wapi wa kiugomvi?
Abiria si wakorofi.
Abiria tu wenyewe sisi watatu.
Kwa sababu kama mtu anapokuambia so, unajua kwenye gari unakuta kama watu wamegeukia.
Sisi abiria watatu.
Kwenye gari yenyewe kuna vituko. Watu si mnageukia hivi, wengine wanaangalia dirisha hili, wengine dirisha hili. Sasa anatokea mtu sasa anakuja anakaa katikati.
Sogea hataki.
Sogea basi hapo ulipokaa wewe, na maana sasa jinsi ya kupita ni ngumu. Yeye ndo kashakaa pale katikati. Bwana anayetaka kuja na apite.
Akujibu
Kwa hiyo akupande juu ya kichwa chako.
Wewe ushakuwa hohe hahe, si ukubaliane na hali yako. Mimi ndo swali langu liko hapo tu.
Apande je? Unataka mtu apande juu ya kichwa chako ndo avuke aende kule mbele, si lazima usogee. Ina maana utaposogea na mwenzako atapata nafasi ya kupita.
Tena anakujibu, anajibu vipi? Mimi nashuka hapo tu karibu.
Alafu ashuki.
Sasa unashuka hapo karibu, basi mpishe mwenzio apite, wewe unaoshuka karibu, unaoshuka karibu upate kushuka.
Wewe urudi hapo hapo ulipokaa.
Kaganda. Sasa hiyo karibu yenyewe hapa sijui na Gongo la Mboto ndo karibu.
Alafu makonda wanafanya kazi kwa mahesabu. Wanatumia akili kubwa sana wale jamaa. Mnapopanda gari mkijazana mlangoni afu kule nyuma kutupu. Gari inapokwenda kuja mtu yuko stand pale. Akiona tu anajua gari imejaa. Anajua gari imejaa. Ndio maana anaambia sogeni.
Nyuma ili pale pawe na nafasi, wengine wengine pia wapande.
Pale na papo wazi, mtu akiona anajua pale mimi nasimama pale. Sasa mtu anakuta anasimama mlangoni pale, nenda ataki. Sogea kule atake babu kubwa yeye, atake kuguswa guswa. Sasa
Unakuta kwa mfano Kariakoo ikifika kuanzia saa 12 saa 1 usafiri wake pale.
hatari.
Watu nakwambia mmejaa, lakini mtu ataka sogeeni mradi watu wote tuondoke. Ishakuwa usiku saa hizi. Kila mtu ataka kurudi nyumbani kwake, ataka kuwahi.
Yaani mtu anajiangalia yeye tu.
Unajiangalia wewe peke yako tu kwamba mimi
Wewe ushaingia tayari, basi sogea na mwenzio apande mpate kuwahi nyumbani.
apande, ishakuwa usiku.
Lakini hamna, ukishaingia wewe tu basi umekaa ngani.
Kama unataka uje nafasi usichukue, zipo gari pale zatangaza sehemu fulani 2000, sehemu fulani 2000, au kuna bajaji pale au kuna taxi.
Anayo.
Sasa si ushakuwa hoe hayo ukubali.
Ndio kukubali hataki, na ndio ujeuri ndio kama anauonyesha kwenye gari. Sasa unapofanya vile unamkosesha konda hela yake. Huwezi shuka wewe kama unataka kukaa hivyo.
Kwanza Dasnati pale unamkosesha konda hela yake na unamkosesha pia abiria mwenzio na yeye kuwahi.
Kwa yeye anataka kuwahi.
Yaani sio konda peke yake, hata nyinyi abiria mnaoachwa chini mnakoseshwa kuwahi. Inatakiwa utuwahi nyumbani kama wa mama tuwahi nyumbani kuwahi watoto, unashindwa kuingia wakati yule mwenzio kashaganda pale mlangoni, anazuia pa kupita.
Mpaka utakuta konda analalamikaga.
Inabidi usimame tu ipite iende. Lakini angesogea mbele wewe ungeingia, konda angepata pesa na wewe ungepata kuwahi majukumu mengine.
Unakuta kuna mama amepanda kwenye gari ana mtoto. Wamebanana. Sasa unakuta paka konda unajua anakuwa na huruma. Msaidieni jamani mwanamke mwenzenu mtoto, msaidieni jamani mwenzenu mtoto. Linajitokeza jitu huko. Yeye akaona kagari imejaa akapanda na mtoto. Kwa hiyo atakuwa mtoto amwache chini yeye apande.
Alafu anajibu hivyo mwanamke.
Alafu umenikumbusha swala moja muhimu sana ambalo abiria nao wanazingua sana kwenye magari. Hivi nyinyi wanawake mna matatizo gani? Wanawake. Kwa sababu gani?
Hii imerudi kwetu
Imerudi kwenu, si abiria.
Sawa.
Sawa.
Tunazungumzia abiria leo wanazingua kwenye magari.
Sawa sawa.
Ndio.
Wanawake utakuta wamekaa hapa, wamekaa kwenye siti. Sawa. Wamekaa kwenye siti. Anapanda pale mama mjamzito au amebeba mtoto mgongoni. Wanawake hampishi. Atasimama mwanaume kutoka, mama njoo huku. Labda mwanaume amekaa yuko nyuma kule, mama njoo. Ndio
Lakini ile kama bwana kweli uongopi, mimi nishaona mara nyingi sana. Mimi sina safiri safiri na watoto. Nikienda hivi mahali na mtoto nimembeba, mara nyingi sana wananipisha wakaka. Lakini mwanamke mwenzangu hakupishi hata siku moja.
Hapa tatizo nini sasa?
Yaani kweli hilo kweli bwana umeliongea.
Mafahali wawili unaambia wakae zizi moja. Unajua sisi wanawake tulivyo hatupendi kuwa chini kwa mwanamke mwenzangu. Kwa hiyo hata kama atakuja pale na mtoto wake, mtu anamwambia mwenyewe na watoto nyumbani, vile mbona nimewaacha sikuwabeba. Inategemea na safari yako, ndio maana kuwabeba.
Pengine anapeleka mtoto hospitali.
Kwa sababu inawezekana mwenzako labda alitoka safari, katoka mkoani, atamwacha mtoto wake mkoani, lazima ambebe. Lakini kwa mwanamke jinsi alivyo, apende kujishusha mbele ya mwanamke mwenzake. Mwanamke hapendi kujishusha mbele ya mwanamke mwenzake bwana. Yaani hilo ukubali ukatae, ndivyo ilivyo.
Tabia mbaya sasa hiyo.
Yaani mwanamke hapendi kuwa chini mbele ya mwanamke. Kila mwanamke anataka yeye akae juu ya mwanamke mwenzake.
Kweli kabisa.
Sisi ndo tulivyo.
Kweli kabisa.
Kwa anaona kama mimi nikinyanyuka nitakuwa kama
Jamani.
Nimemsujudia.
nimemsujudia vile, anakaa. Tena anaweza akasema kwanza mimba hiyo nimempa mimi. Mimi ndio nilompa hiyo mimba, mimi wifi yake au mimi nahusikana na nini?
Kuzaa huko kanza yeye.
Kuza mbona mimi mwenyewe na watoto kibao tu na nilikuwa sipishwi.
Yaani ndo kauli zetu wanawake kweli.
Kwa hiyo sasa hauangalii hali yake aliyokuwa nayo. Unajua hata kama wewe Umezaa ndio, lakini muangalie mwenzako hali yake.
Mm.
Kama alikuwa kuna siku uliingia kwenye gari, kuna mtu alikuwa hajakupisha, lakini alikuwa sio yeye.
Mm. Alafu ukitenda wema usitegemea kulipe yule yule.
Yani ndio hiyo, yani kuna
Kweli kabisa.
Eh.
watu wanataka hivi, yani mimi yani wewe ukinifanyia wema mimi unilipe wewe mwenyewe.
Mm. Na mimi kulipe hapo hapo. Eh.
Lakini wema unaweza ukalipwa na mtu mwingine ili mradi tu ufanywe wema.
Mm.
Wewe unaweza ukanifanyia wema tuko Dar es Salaam, lakini akaenda kunilipa mtu ambaye yuko Kigoma,
Kweli kabisa.
Eh, Mwanza.
Mwanza, sio mbaya, lakini binadamu anataka, yani wewe si nimekufanyia wema, nilipe wewe mwenyewe.
Eh. Mm. Mm.
Na kama hujanilipa wewe,
Hilo ndilo nalifanya.
Mm.
ndio matokeo yake yanakuwa sio mazuri.
So kwa sasa wanamjadala tunasema kabisa hapa kwamba wana abiria wa kike wajirekebishe kwenye magari, madaladala haya manini.
Kuwasaidia wenzao, hasa unapomwona
Eh,
Sasa nani kaka bwana?
mwenzako mjamzito.
eh.
Sijakuelewa kwanza. Unasema abiria wa kike wajirekebishe. Sema abiria wote tujirekebishe.
Ah ah, tunazungumzia sasa kama abiria, ila kwenye swala hili la kumpisha ambaye namaanisha abiria wa kike katika hili swala la kumpisha siti mwanamke mjamzito au ambaye ana mtoto, wana abiria wa kike mjirekebishe jamani.
Mama kutusema wanawake peke yake watufanye. Usituseme sisi. Kwenye kupisha sawa. Ya.
Sisi wanaume hapo hatumo.
Sana sana hilo kweli kwa sisi wanawake kipengele hiko tujirekebishe.
Eh. Eh, unakuta eti abiria wametuna kwenye siti nini, mama pale ana mjamzito kaka kashikilia bomba hivi. Yaani unamuona kabisa ameshakuwa dhaifu kwa sababu ameshasimama muda mrefu, joto na nini.
Na sio wa mama, hata wazee pia.
Eh.
Kuna mtu unakuta ameingia kwenye gari ni babu mtu, yani ni umri wake umeenda, ni hawezi hata kujishikilia, lakini
Babu bibi.
Eh.
watu wanamwona mzee aning'inia namna hiyo, hata akaambia bado hujasema wewe, twende wanaondoke mbele.
Tena nikwambia Snati. Akiona yule mtu yuko karibu yake anajifanya kama ana usingizi, atafumba macho yule.
Usingizi siku hizi sio usingizi, unapiga miwani, unachukua headphone unaweka masikioni, alafu unawasha mziki.
Yaani sio kama yaani sio kama ana usingizi, yaani ile yote asionekane, yaani anajifanya kama muone.
Ile zungumza na Smart hiyo ilitokea niko kwenye gari. Aliingia mzee, sasa jamaa alikuwa amekaa siti ya mwanzoni kabisa. Sasa wakati mzee anapanda jamaa akajifanya kaangalia kama yuko yaani yuko busy kabisa anaangalia nje.
Kama anaangalia dirishani.
Yule mzee alipopanda akamwambiaje? Mwanangu kaa tu.
Mimi nimekuona sasa. Yaani yule mzee usije ukapata tabu shingo ikakuuma.
Wanakaona usije ukateseka bure, usihangaike.
Eh.
Kwa sababu amejua kabisa huyu anazuga.
Maana shingo itakuuma unageuka tu.
Kajua huyu mzugaji kaniona mimi, ila sasa kunipisha hataki, kwa ili aonekane kwamba hajaniona, macho yake anaelekeza nje,
Ndio.
Eh.
lakini kiukweli kabisa kwamba anamwangalia yeye. Kwa hiyo mzee akaona isiwe shida, mwanangu siwaze, kaa utulie.
Eh. Eh. Eh, kama mwanangu kaa.
Yaani sasa wenzako na tabia wanachukua miwani wanavaa,
Alimpatia goli yule baba.
Eh.
akishavaa miwani anachukua headphone zile anaweka pap masikioni, utakuta
Anaweka pap.
Anajifanya kwa bizi na simu.
katulia namna hiyo, utasema kalala. Yuko macho sasa, njoo na utu uzima wako, hata yani hata kama kichwani ziwe mvitupu, hakuna yani nywele nyeusi hata moja, sasa hata wazi.
Mm. Eh. Eh.
Kalala pale na hajalala mpaka anafika sehemu yake anashuka.
Sasa wewe sikia.
Mbabu anamning'inia hivi namna hii.
Wewe nani?
Unaambia yeye lala.
Mbwana.
Eh.
Huyo mtu unasema kalala. Wewe si ulilala, lakini stendi anajua stendi hiyo
Eh.
Kituo nani
anashuka. Kituo kikifika tu
Faster.
anashuka.
Eh.
hapo anashuka. Wewe ulilala, ulisikia, ulijuaje?
Tena kabla ya kituo chenyewe hajafika, ikifika hapo nani Msimbazi nishushe. Wewe mpajuaje na ulilala?
Na wewe ulilala.
Kuna swala lingine kwenye abiria hao kwenye daladala. Unakuta kuna abiria anaongea yeye tu.
Mpango wake story tu
Yaani anaweza kuabishia gari zima. Yeye yuko huyu.
Mmoja.
mmoja.
Mbishieni sasa. Yaani mnaweza mkalia nyote mule mpaka wake yeye huyu. Hey, ndio nakwambia, si vile mtu akileta labda ile swala analozungumzia yeye pale analijua bana liko hivi. Hamna wewe muongo, wewe umesoma wewe. Yaani
Yaani shule tunaanza kuzileta sasa daladala.
mimi nimesoma.
Unafungua unaika darasa mle nani kwenye daladala sasa.
Eh. Eh.
Yaani mimi kwanza kuna ingawa kama kwanza mimi zako mimi nanunua ugomvi. Yaani mimi mnunuaji ugomvi mzuri.
Wapo hao.
Sasa unakuja kununua ugomvi hapa sokoni.
Eh. Eh.
Uje ununue ugomvi utakonunua nani?
Kama unaogopi si kapigana ulingoni huko sio anapata pesa.
Kuna wasichana kambwana walipanda kwenye
Eh.
Kuna kupigana kwenye gari.
daladala.
Mm.
Au walipopanda kwenye daladala wanaongelea shughuli mpango wao. We bwana we.
Ay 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 ay.
Mimi mwenyewe mpaka nilikuwa natamani kuwaona ila nilikuwa mwisho.
Eh.
Nakwambiaje?
Eh.
Sikiliza nikwambie. Kwenye shughuli yake hatubandiki kope, hatufanyi nini, hatufanyi nini.
Mm.
Tunaenda tumepauka.
Oh.
Alafu sasa mmoja ikoje? Msifanye, tusifanye hivyo vipi?
Mm.
Upole wako. Kwenye shughuli zake anaenda amepauka. Tutamuonyesha. Unakuwa mpaka dereva anawatafuta. Unaambia hapo katikati hapo wanaongea, unaambia.